Peruzi na NYTV. Peruzi na NYTV Company kiganjani mwako sasa. Hii ni ya kipekee inayoweza kukuhabarisha, kukuburudisha na kukupa matukio mbalimbali. Ni NYTV. Pata matukio mbalimbali kama vile harusi, send off party, kitchen party, makongamano, mikutano ya injili pamoja na mahojiano mbalimbali. Ni NYTV pekee kiganjani mwako. Ulipo ipo. Usisite kusubscribe na kulike. Hii ni NYTV.
And you've got it.
Mimi naitwa Mchungaji Lydia Materu, nimekuwa mkurugenzi wa wanawake kwa muda wa miaka kama 16 kuanzia ile 93 mpaka 2008. Kwa hiyo ni kama 16.
Okay, mama, umekuwa mkurugenzi kwa hiyo miaka 16. Ni mambo gani uliyoyapitia?
Ukweli nimepitia kwenye baraka nyingi na changamoto nyingi. Niseme tu kwamba baraka nyingi ambazo nimeziona ni wanawake kutamani sana sana kumtumikia Mungu. Kwangu ilikuwa ni baraka, na mwitikio wa wanawake unapowaambia wafanye kitu kwa ajili ya Mungu, alikuwa bega kwa bega, wana mwitikio mzuri. Lakini changamoto nyingi ambazo tulipata ni kwamba tulikuwa na maono makubwa, na kwenye maono makubwa kulikuwa na changamoto kwa sababu kwanza hatukuwa hata na miradi wala nini, ndio kwanza tunaanza miradi ya kusapoti chama. Kwa hiyo tulimuona Mungu kweli akijidhihirisha kwa mapana na marefu, lakini nasema idara hii mimi imenibariki kwa mwitikio wao kufanya kazi kuanzia hata alipokuwa Mama Linda Kimaro. Maana Mama Linda Kimaro naye alituwekea misingi mizuri ya kuhubiri Injili, ya maombi. Nikaingia mimi, nikaendelea kuongea na wanawake, nikaona wanaendelea, yani graph siku zote ilikuwa inapanda. Na sasa hivi alipoingia tu Mama Hamuli naona mambo yameendelea kuwa makubwa makubwa. Ninasema Mungu wa mbinguni ahimidiwe, atukuzwe milele kwa jinsi anavyoijali idara muhimu hii ya wanawake. Yaani idara ya wanawake sijui niseme nini ndani ya kanisa, kwa sababu hata kanisa la mahali pamoja wachungaji wanasema idara hii imegusa maisha yao. Naweza nikasema wanawake wasizimie moyo, wasikate tamaa, waendelee kufanya hata kama changamoto bado Mungu ataingilia kati. Tuzidi kunyenyekea kwenye mkono wa Mungu ulio hodari. Siku moja tutalipwa tusipozimia moyo.
Labda mama nikuulize, kabla hujawa mkurugenzi mkuu ulikuwa nani?
Nilikuwa mkurugenzi wa section na baadaye wakati ule tulikuwa tunasema ni wakanda, yani Kilimanjaro yote, Arusha na Tanga. Kwa hiyo kuhusu wanawake, Mama Kimaro aliniteua wakati fulani kusimamia Kilimanjaro Tanga, na ni kama nilikuwa mjumbe wa bodi ya taifa. Kwa hiyo nilipata neema ya kutumika na wanawake chini ya Mama Kimaro, akinifundisha, akinisaidia. Na mama yule kwa sababu alikuwa na nguvu sana za uinjilisti na neno la Mungu ndani mwake, alinisaidia sana.
Na viongozi waliokuwa chini yako walikuwa kina nani?
Makamu wangu alikuwa anaitwa Eshmendi Swai, mke wa mchungaji Rogal Swai pale Kinondoni. Katibu wangu wa kwanza alikuwa anaitwa Josephine Manda, na mtunza hazina mkuu Neema Sengenge. Ndio tulifanya nao kazi kubwa sana kwa ile miaka ya mwanzo, hasa 8.
Okay. Katika kongamano hili, makongamano mengi mmekuwa mkifanyia katika kumbi za kukodi, na leo mmefanyia katika ukumbi huu.
Mimi kwa ngilia tu machozi. Yani tulikoanzia, yani kwanza yale mahudhurio tu ya wanawake yamefanya moyo wangu mimi kuchuruzika machozi, kwamba mwanzoni tulipokuwa na Mama Kimaro kwenye vile vikao vya mwanzo akiwa mkurugenzi mkuu, siku nyingine tulikuwa tufike hata 100, saa nyingine tunakuwa hata 70, lakini bado tukawa na moyo mkuu, tukaja tukaingia sisi na tunatafuta, yani mahali popote tu tulipokuwa wachache tunaweza tukakaa. Lakini sasa hivi ukiliangalia kanisa, majimbo kwenye 69 ni karibu 70, yani ni 70.
Inatisha. Yaani mimi nilikuwa nachuruzika tu machozi kuona yale Mungu aliyofanya. Anamwamini Mungu kwa maono ya mkuu wetu huyu Dr. Barnabas Mtokambali na idara nyeti hii ya WWK. Namwamini Mungu siku nyingine tutakuwa na mabweni ya kutosha, tutalala vizuri, japo sasa hivi changamoto moto nyingi zipo kwa sababu ya wingi wa sisi. Bwana ni mwaminifu. Mimi nimebaki tu kufurahi, yani nafurahi, ninamtukuza Mungu. Saa ingine inakuwa kama ndoto, nasema hili holi la kwetu au ni la watu tu au limeshuka tu hapa. Lakini ukweli ninasema Mungu abariki viongozi wetu, Mungu awabariki kwa maono yao na kuwa waaminifu kwa pesa ya Mungu, kufanya mambo makubwa ya kutisha. Yaani ni ya kutisha. Nasema tu hivi, Mungu azidi kuwatunza, kuwalinda na kuendelea kutuongeza kiidadi, kijiografia na kimapato, maana naona kanisa lina maono makubwa sana sana. Mimi nabaki kushangaa ukweli.
Asante mama, Mungu akubariki sana kwa haya maelezo yako mafupi, lakini neno lako la mwisho, kwa maana kwamba tunafahamu kwamba tunasherehekea miaka 80 ya kuwepo kwa kanisa la TAG. Una nini la kusema juu ya hiyo?
Ninaweza nikasema nafikiri maono haya ya askofu wetu mkuu ya kuadhimisha miaka 80 ya TAG na miaka 10 ya mpango mkakati, ninafikiri roho ya Bwana ilimuingia sisi kufanya kama kanisa, kufanya kama Musa na Yethro, kwamba kutambua mambo ya Mungu aliyofanya kwenye safari hii mpaka kufikia hapa. Yaani Mungu alikotutoa, Mungu alikotufikisha na kule anakotupeleka. Nafikiri MTAG mzuri anatakiwa hata akiwa peke yake ajisikie kumshukuru Mungu. Maana ninashangaa juzi juzi tulikuwa pale Morogoro katika kumtukuza, kuadhimisha miaka hii 80. Yaani machozi yalikuwa yananitiririka, naangalia kundi lilivyo kubwa tulivyoadhimisha kwenye jimbo, kwenye kanisa, na leo ni idara ya WWK. Nasema jamani, hata tukitawanyika, mwenye maono nafikiri alitamani tuwe na shukrani mbele za Mungu kama Yethro na Musa katika Kutoka 18 mstari wa kwanza mpaka ule wa 27.
Nikushukuru sana mama, Mungu akubariki sana.
Amina, amina.
Ubarikiwe sana.